Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi yangu wajumbe walishauri tuandae Temeke Day, tuandae mechi ya hisani ili tuweze kupata pesa kwa ajili kuongezea shughuli zingine za maendeleo katika hili. Katika hili Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilikubali Temeke Day, masi watu tulijipanga sasa kuandaa ili kusudi sasa tuandae Temeke Day na hiyo mechi ya hisani. Na mechi ya hisani, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaifikiria kwamba iwe ni mechi ya Yanga na Simba na mgeni rasmi au mheshimiwa mkuu wa mkoa. Sasa katika mechi hiyo tutafurahi sana kwamba ile timu ya wananchi kama itawafunga hawa watani wa jadi, lakini itategemeana na jinsi ambavyo mheshimiwa mkuu wa mkoa mechi itakavyokwenda. Lakini lengo langu hawa wananchi watoe burudani kwa wananchi wao. Mheshimiwa Mwenyekiti, la pili walishauri kujenga shule maalum kwa ajili ya watoto walemavu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulikubali na tumelianza. Tunayo shule ya walemavu pale Toangoma, tunaendelea nayo na tuendelea kuipanua zaidi. Na nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe mwenyewe ulikuja pale ukaweka ukafungua yale majengo ya pale, kwa hiyo tunaendelea nayo ile na tutaendelea kuiboresha zaidi. Na nifurahi kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, hii wengi wameliona. Juzi kuna muhisani mmoja pale ulipokwenda mheshimiwa kwa walemavu, amewapa kisima, amewachimbia kisima cha maji wale walemavu ambao tayari wanaendelea kufaidi maji sasa pale ni swala la kihistoria. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tulipokea ushauri mwingine wa kuongeza mapato haya ambayo tunataka ni kukuta ushuru kwenye stendi za Zakhem, Mbagala Kuu mpaka Mikwambe, Mzambarauni, siku ambazo mheshimiwa tayari mapato hayo nashukuru tumeshughulikia, na sasa ninapokuambia katika kutekeleza maelekezo ya DCC na washauri wa DCC, tunayo ruti imeanza kutoka Mbagala kwenda Mikwambe, kutoka Kijichi tunaanza hivi karibuni kwenda Feri. Kote hizo tunategemea kwamba tutakuwa ni vyanzo vya mapato ambao tumetokana na wenzetu wa wajumbe wa DCC. Mwenyekiti, naomba niambie RCC yako Temeke kwa mwaka 2019 nina uhakika tumeweka historia, maana tumekuwa washindi wa kwanza kwenye mbio za Mwenge wa Uhuru. Kwa hiyo naomba niambie kwamba tumepata hiyo. Lakini si hilo tu mwenyekiti, 2019 tumekuwa ni neema kwa sababu tumekuwa wa kwanza kujiandikisha katika ile daftari la wapiga kura na serikali za mitaa kwa mwaka jana. Tumepata vikombe vyote hivyo ninavyo. Kimshiriki kama niseme sasa hivi tunajenga madarasa 120 kwa ajili ya watoto wa shule ambao wote wataingia darasani, ambayo mwisho ni tarehe 28 mwezi huu. Tunafurahi kwamba madarasa hayo yanakwenda vizuri na mpaka sasa hivi Mheshimiwa Mwenyekiti, madarasa karibu yote tumemaliza, na mpaka mheshimiwa, mpaka jana tayari vyumba vya madarasa 76 vimeshakwisha, vinaendelea vizuri, na ninakuhakikishia tarehe 28 mwezi wa pili nitakuomba uje mkabidhi madarasa ya kwako. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hilo vile vile tunaandae harambee. Tunafikiria mwaka 21 tutafanya nini ndani ya wilaya ya Temeke. Tumekubaliana kimsingi tunataka tuandae harambee kabambe sana tarehe 27 mwezi wa 3. Kama itafika muda nikikamilisha taratibu nitakuja kuomba tushiriki. Hoja ya msingi tupate hela sasa ya kujenga madarasa ya gorofa ambayo 21 sitaki tena nianze kusumbuliwa kwa madarasa iweje. Nataka 21 watoto form 1 wawe na madarasa yao ya gorofa. Hela hizo ni pamoja na harambee na hiyo za mechi ya hisani ambazo tutajengewa, tutachangiwa na wenzetu ambao tunategemea. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuungwa mkono na wewe. Sasa hivi Temeke na vita ya madanguro. Wenye madanguro wote Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa hivi kupitia DCC napambana nao na machangudoa wote. Nashukuru mahakama imeamua kunipa mobile court, natembea nayo. Kwa hiyo nafungwa pale pale, haina tatizo lolote. Lakini pia naandaa utaratibu wa utabange vile vile kwamba je, nafanyaje? Kwa hiyo mwenyekiti, mambo yote inafanyika ndani ya wilaya na watu wengi wametuchangia.
Mwisho nakushukuru sana mwenyekiti, wewe mwenyewe binafsi kwa namna jinsi unavyotusapoti, unavyotuunga Temeke penye shida unatusaidia. Ombi langu mwenyekiti ni ile ile naomba siku zote, kwa kweli katika ile hela ya DMDP ya CRDB ninaposimama hapa naona ndio hapa hapa kuona chifu, naomba endelee kunisaidia ule mkopo wa DMDP. Mheshimiwa mwenyekiti, atufutie kabisa ili tuendeleze maendeleo mazuri ndani ya DMDP.